Wangu, wewe ndio uliyebaki hapa nyumbani pamoja na mabinti zako hawa.
Ndiyo mzee wangu.
Nimewaita hapa, nina mazungumzo machache. Sawa kijana wangu na nyewe wajukuu.
Ndio babu.
Maana huyu ndio kijana wangu aliyebaki hapa saizi nyumbani. Sawa? Kwa hata waambia wenzako sawa?
Ndio babu.
Bwana. Mimi babu yenu kama mnavyoniona nimekongoroka, nimezeeka. Nanisikia?
Ndio babu.
Nimekongoroka, nimeshachoka sasa hivi. Ninakokuelekea kwa kweli sio muda wowote naweza nikatoweka.
Tu.
Ukadanja.
Bwana, nikakata kamoto. Sasa jambo ambalo nataka nisungumze na nyewe wajukuu zangu ni moja. Sina mambo mengi, ni moja. Ninalotaka nisungumze ni kwamba siku mimi nikifa, kijana wangu, sitaki muniwekee kamsalaba kajumlisha. Nataka muniwekee kamsalaba kakutoa.
Yaani
Sawa?
Kwa nini?
Tumeelewana?
Tumutowe.
Nisikilizeni. Kwenye familia yangu mimi nina wake wawili, mnajua, si ndivyo?
Ndio babu.
Na tupo watu 15. Sawa?
Ndio babu.
Sasa kama watu tupo 15, nimekufa mimi mmoja, mnaniwekea kamsalaba kakujumlisha. Mnajumlisha nani penye yao? Anatoka kwenye familia ipi?
Sisi tunakujumulisha wewe.
Mnanijumlisha mimi kwenye familia ipi? Mimi nimekufa, si tupo watu 15. Mimi nimekufa. Mnawekaje kamsalaba ka watu mnawekaje kamsalaba ka kujumlisha wakati mimi nimetoweka? Inatakiwa watu 15, ukitoa mmoja wanabaki wangapi?
14.
14.
14. Ndio inatakiwa kwenye hesabu wabaki hao 14.
Mimi nimekuelewa babu.
Hauwezi ukaniwekea mimi kamsalaba kale bwanako jumlisha pale. Sasa unajumlisha nani? Wa kutoka kwenye familia ipi? Unayemjumlisha nyinyi.
Mimi sijaelewa au wewe umeelewa?
Mimi sijaelewa.
Mimi mwenyewe hata sijaelewa.
Wale wale.
Mimi mbona sijaelewa?
Yaani babu amesema hivi, nisikilizeni hizi ndonga zenu zinisikilize. Babu akifa. Yes, sisi kwenye familia sisi tuko 15.
Ndio.
Akifa yeye akidanja wanabaki 14. Kwa hiyo pale kwenye kujumlisha yeye anataka atolewe, yani atolewe, asijumlishwe. Tunamjumlisha nani?
Msalaba wa kutoa.
Ndio.
Sasa hapo tumutoeje hapo?
Yaani wewe kichwa boga. Yaani unaweza anaweza kaongea hata uelewi.
Nyinyi watoto wa dada.
Ndio baba.
Mimi nataka niwaeleweshe vizuri tu.
Sawa.
Sawa. Mzee amesema kwamba katika familia yetu tuko wangapi? 15.
16.
Ukitoa mmoja maana yake wanabaki 14. Na ndo sababu ya yeye kusema kwamba anataka awekewe msalaba wa kufanyaje? Wa kutoa.
Kumbe hivyo hivyo. Kwa mfano eti sawa. Hili ndio likaburi hili la babu hili.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Hapa juu si kuna kamsalaba haka, si ndio baba?
Ndio.
Hapa juu.
Ndio.
Kwa hiyo hapo tunakachomoa haka, kanabaki hapa karama ya kutoa.
Ndio.
Inabaki alama ya kutoa ndio.
Ah, Na mimi nimeelewa, kwa hiyo tumutoe.
Nimeshaelewa hata mimi.
Umeelewa eh? Hata mimi nimeelewa.
Kumbe nataka kutolewa babu.
Sasa kumbe babu wewe tukutoe. Haina shida. Kwa hiyo sasa tunakutoa, tutakutoa kabisa. Ili mimi nilisi hilo shamba, hilo shamba likubwa la babu ni la kwangu.
We, maembe yale nani akuachie? Alafu angalia nitakuzabua. Yaani lile shamba kule ni la kwangu.
We shamba
Lile shamba la mapapai, mikorosho lote ni la kwangu.
Yo mawe yo. Kulale.
Sitaki kabisa habari za kuingiliwa.
la kule chini la kwako.
Manake mmezidi nye, mnatoka huko mlikotoka mnakuja kuingilia vitu vya watu. Yaani babu akidanja lile shamba langu.
We
Mimi ni la kwangu, mimi ndo mjukuu ananipenda kama mwisho mwisho.
Hebu nyie tusikilizane jamani.
muulize babu.
Nitawaroga.
Shamba la migomba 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 itawasaidia nini nyinyi?
Waambia mapapai yale yangu.
Kijana, umeshanielewa lakini.
Mzee wangu mimi binafsi nimekuelewa vizuri sana. Ila hawa mabichwa box hawa wasiotaka kuelewa hawa. Watu tuwabaki hivyo hivyo na kutokuelewa sasa.
Wewe mimi nimemuelewa babu.
Sawa, wewe uko vizuri.
Hata mimi.
Huyu mjukuu wako huyu? Ah, huyu yuko vizuri sana huyu.
Na mimi baba.
Wewe usijiingize katika mkumbo ambao hautaka kuhusu wakati wewe Mzee.
Mnatutoa sasa.
Wameelewa bwana, sisi tuondoke bwana, twende. Tuache kama walivyo. Watakupasua kichwa.
Kwa kweli. Kwa kweli. Sawa.
Sisi sasa mnatutoa.
Eti.
Mimi nadhani mumeelewa.
Twende mzee wangu bwana.
Wewe si umeelewa, ondoka sasa.
Yaani mimi nimeelewa hizo ndoka zenu hizo, na leo mtakula ndoka zenu. Na mimi naondoka naenda kuchochea maharage. Mtakula vitu.
Wewe si umeelewa, ondoka.
Yaani babu anaongea kitu kirahisi tu mnashindwa kuelewa, walimu wenu wanafanya Ndio tutaona.
Wewe kwenda. Kwa hiyo babu si atakufa?
Ndio anataka kufa.
Ah, chuma kwa hiyo akitoka hapa anakufa.
Anakufa.
Yo, kwa hiyo vipi sasa kuhusu hilo shamba?
Mimi nitachukua shamba la migomba.
La migomba la kwangu. Kama hivyo wewe, kama wote tunalitaka bora tugawane nusu nusu.
Basi mimi la maembe lile la kule chini.
La migomba mimi nitauza 200,000. Yo, hiyo 200,000 itanitosha matumizi yangu. Na aleki nanunua simu, nanunua mawigi.
Wewe 200,000 ndogo. Ila kwangu naliuza 700,000, naenda kununua gari.
Yo, gari la 700,000 kula aleki.
Anauzwa kule chini kule.
Wapi?
Kuna sehemu hivi kuna maji maji yanatokaga kule magari. 700,000.
700,000? Yo, nitanunua simu ili wewe unipe lifti, alafu mimi niwe na rekodi.
Selfie.
Sawa.
Wewe selfie.